Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Anil Barai radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokea na Barai bin Azib, Mwenyezi Mungu amwelee radhi. Raaitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam wal Hasan bin Ali ala atikihi yaqul Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbahu. Anasema Barai, nilimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati namuona Mtume wal Hasan bin Ali ala atiki, Hasani yuko juu ya bega la Mtume, huku Mtume akiomba dua anasemaje? Allahumma inni uhibbuhu, hakika mimi nampenda mjukuu wangu huyu, fa ahibbahu, ya Rabbi, nawe nakuomba mpende mjukuu wangu huyu. Kwa ndugu yangu Muislam, hadithi inatufahamisha umuhimu, ulazima wa kuwapenda ali zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani Mtume amemwomba Mwenyezi Mungu ampendee mjukuu wake. Je, sisi wanadamu sisi ni aula zaidi kuwapenda ali zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kizazi chake chote, vitukuu vyake tuvipende, tuvithamini, tuvinyenyekee, madam vinakwenda vizuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile tunapata hapo hapo ulazimu unaotulazimu sisi tulabu ilmi kuwapenda watoto wa mashehe zetu, vizazi vya mashehe zetu, wajukuu zao, vitukuu vyao, pamoja na watoto wa walimu wetu na vizazi vyao vile vile tuwapende, ili tupate fadhila zao wakiwa hai na wakiwa wamekufa. Kwa mwenye kupenda maendeleo hapa duniani ya kiilmu, mwenye kupenda maendeleo ya kitwaa, basi awapende na awatii ali za mashehe zetu na ali za walimu wetu, tutafanikiwa duniani na akhera insha Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin.